Kwa siku 4 sasa, familia moja huko Lakisama, eneo bunge la Ruaraka, imebaki katika hali tata baada ya mwana wao kuzama kwa kidimbwi cha maji. Na baada ya juhudi za kuambulia patupu, sasa wanaiomba serikali ya kaunti ya Nairobi kuwasaidia kumtafuta mwana wao. Babake kijana huyo wa miaka 17, Humphrey Saika, anasema kijana huyo alizama kwenye dimbwi la maji na anasema kuwa wameajiri wapiga mbizi kwa siku 3, lakini juhudi hizo, mtazamaji, zimeweza kuambulia patupu.
Inakuanga na hii space kwa.
Kulikuwa na vijana wengi sana, hakuwa Humphrey peke yake. Kulingana venye wanasema juu sijaelewa, nikiwa na mwili yake ndio nitaelewa venye mtoto wangu ako. Anasema yeye Humphrey ni mara yake ya kwanza kuswimu hapa. Anasema ni mara ya kwanza. Sasa yeye walikuwa kama sijui kwa mashindano ya kuswim. Walikuwa kama wanashindana, wenzake wenye walikuwa nao wote waliingia kwa maji wakaswim. Humphrey naye akaona amebaki peke yake, pia akajirusha kwa maji. Sasa venye alijirusha mahali penye hapafai.
Ongea na Pastor Marembo.
Sasa hivyo ndio nimepokea kwa huyo mtoto.
Sisi tukupiga simu tuliambiwa Nairobi as a whole hakuna divers. Kuna divers Makueni, kuna divers Kiambu, kuna divers Mombasa, lakini Nairobi as a county is a capital city, haina divers. Sasa sisi tunaambiwa Governor Sakaja akuwe aeke response yake kwa ground, asikose diver Nairobi sababu watu wanaumia.